Body, that body that is dead because of sin, he will give life to it through that spirit who lives in you. That is, if that spirit does what? Lives in you. Kama huyo roho ako ndani yako, hakika utafufuka siku ya mwisho. Sababu kuna tomb kwa Kiswahili inaitwa pale tunazika watu. Kaburi. Kaburi. Kuna kaburi moja tu hii dunia yote ambayo haina mtu ambaye alilazwa huko. Ni moja. Na hata tukianalyze historical evidence, evidence ya historia inaonyesha kwamba ni kweli. Hata watu wa dunia wakatae vipi, kuna kaburi ambayo haina yule ambaye alilala ndani yake. Dini zingine ambao hawataki kuamini huyu Yesu, kuna mmoja hapa ambao tunajua wamejaa hii Mombasa, watakuja wakwambie Yesu hakufa. Na historia yenyewe, hata historia ya watu ambao si wa Kristo inaonyesha hakika huyu Yesu alifanya nini? Alikufa, alisulubishwa. Hiyo inakubaliwa hata na watu ambao si wa Kristo, watu ambao hata si wa Kristo. Huyu Yesu alikufa, lakini kaburi yake haina mtu. Na si ati vile wengine hao Jews watakuja waseme nini? Waseme ni wanafunzi wake walifanya nini? Walikuja wakaiba mwili. Mawe ingine kubwa sana. Kwambia hata zile hadithi za kihistoria, hata wanawake wanaandikwa katika vitabu vya historia kuonyesha kwamba hii ni account ya ukweli kabisa, kwa sababu wale watu ambao walikuwa na record historia hizo siku, hizo wakati, hizo nyakati, wanawake hawakuwa wanahesabika sana katika society. Lakini ukiona mtu amesema lazima sasa leo tuweke hata testimony ya mwanamke katika vitabu za historia, wafaanza kufikiria what made this significant. That even women, hakuna mtu angeweza, mwanaume yeyote ambaye angeweza kuja kusema hebu sikilizeni huyu mwanamke. Waelewa? No one even had that pride. Yaani ni mtu ambaye amejishusha kiasi cha kusema najua hatukubali wanawake wapeane testimony, lakini naomba msikilizeni hawa wanawake. Na hakuwa pia ati kwa mtu mmoja, mbele ya watu zaidi ya 500 mara moja. Ndio isisemekane ati ni mimi nilikuwa nimemiss Yesu nikaanza kuona vitu zangu. Hii alitokelezea hadi kwa watu kama 500, na anasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho wengi wao ambao waliona huyu Yesu pamoja bado wako hai. Kwa hivyo kama unataka kwenda kuwa interview, enda ukafanye nini? Enda ukawa interview. Walikuwa hai wakati Paulo alikuwa anaandika barua zake. Hadi anasema wako wanajulikana, na ukitaka kwenda kuongea na wao, enda ukawaulize, enda ufanye interview. Uone kwamba kweli kweli hawa watu waliona huyu Yesu. Na wengi wao walikuwa tayari kufanya nini? Kuuliwa. Kusema mimi sidanganyi, si nimemuona Yesu, nimemuona na nimemuona. Unaambiwa tutakuweka jela, unasema na si threat pekee, wengi wao waliuawa sababu ya hiyo testimony. They were ready to die. Not one, not two, but very many people. Tumia akili yako. Hii si kitu ambayo watu wanafanya hivi hivi. Siwezi kuja hapa hata niwe leader kiasi gani, ni wachoche hapa niseme tukufe, tuseme Yesu amefufuka. Let us be ready to give our lives, our families, our property. Na sisi zote tunajua vile binadamu tu. Haingewezekana. Hawa watu wa kwanza angeuliwa, hao wengine wangefanya nini? Mwingine angesikia mtoto wake anauliwa, angefanya nini?
Angesema nafanya nini? Nadanganya. Na hata mtu mmoja aseme hii kaburi haina mtu. Na inasemekana hapa kwamba yule ambaye alimfufua huyu Yesu ndio atakupa uzima kupitia yule Roho ambaye ako ndani yako. Basi kama ni hivyo, ndugu, sisi ni wana wa deni, tuko na deni yani, na si wa mwili ili tuishi kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, hakika tutakufa. Umesikia? Tukiishi tukifuata mambo ya mwili, hakika tutafanya nini? Tutakufa. Bali kama mnayaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.